Mbunge wa jimbo la Kwela Mheshimiwa Deus Sangu akitekeleza ahadi alizozitoa kwa wananchi wa jimbo lake, ambako ametoa madaftari pamoja na sare kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari zenye thamani ya zaidi ya milioni 11.
Yangu ya kampeni watoto 30 niliwaahidi kwamba nitawasaidia. Kwa hiyo inafanya jumla watoto ambao leo hii na wakabidhi vifaa ni watoto 300. Na jumla ya vifaa hivyo vimegharimu fedha ya Tanzania milioni 11,828,000. Naomba iwe funzo pia kwa wengine. Tuna watoto tunaishi nao wana mazingira magumu. Unaweza ukaguswa kalamu, daftari, penseli, tayari umemwezesha kupata elimu.
Baadhi ya wanafunzi waliopokea msaada huo wakaelezea hisia zao na kuahidi kusoma kwa bidii ili waweze kutimiza ndoto zao.
Sana mbunge kwa kuletea vifaa hivi na nitaendelea na masomo.
Namshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kutuletea hivi vifaa na Mungu ambariki. Kisha tunaendelea na masomo.
Edgar Laurent. Nimesoma katika shule ya msingi Ilemba. Nimefaulu kwenda shule ya nje ya mkoa Iringa Girls. Namshukuru sana mbunge kwa kunisaidia kiasi cha pesa kwa ajili ya mahitaji yangu ya shule. Mungu amzidishie alipotoa aendelee kumjalia.
Wazazi nao hawakusita kutoa shukrani zao kwa kiongozi wao na kumwombea heri katika kuliongoza jimbo la Kwela.
Nimempokea mbunge wetu kwa furaha sana, kwa sababu mimi toka nimezaliwa na miaka 31 mpaka sasa sijamuona mbunge wa design hii, na tuna uhakika tutafanya naye kazi kwa pamoja.
Nashukuru sana baba kwa kutukumbuka, kutufanyia hiki kitendo ambacho kwetu sisi ni kama mwanzo, hatujawahi ona. Tunakushukuru sana.
Shukuru sana kwa kupata huu msaada. Msaada huu usingekuwepo kweli hali ingekuwa ngumu, pengine ningeuza nyumba ninayokaa au shamba. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa mbunge alipotusaidia kwa msaada huu.
Kama mbunge asingetuonea huruma hii, wazazi tulio wengi Wanakwela, ilikuwa ni vigumu wanafunzi hawa kufika shuleni kwa muda mwafaka.
Mbunge wa jimbo la Kwela ametoa madaftari 1386 maarufu kama counter book pamoja na sare kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari katika kata zote 27 na kuahidi kuendelea kusaidia jimbo hilo katika shughuli mbalimbali za kijamii.